Bwana, inakuaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification ili mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, taarifa ambayo ina trend sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii inamhusu Alikiba pamoja na Niffer, lakini pia mke wa Alikiba ambaye anaitwa Amina Kiba. Ni kwa kimya fulani vikirefu tumekuwa hatuwaoni pamoja, tukiwa tunajua labda wako fresh, kila kitu kinaenda vizuri, kumbe kuna jambo ambalo linatokota na ni la moto kweli kweli linaendelea baina yao. So kupitia mtandao wa kijamii wa mke wake Alikiba ameweza kuandika hivi: nimeondoka katika maisha yako kuepuka maumivu, abuse na mengi, lakini mpaka leo hutaki kunipa talaka, huku wewe ukiwa huru kufanya mambo yako, mimi ukinifunga katika kivuli cha mke wa mtu ukidai unalinda brand. Nipe talaka yangu, kila mtu awe huru kufanya mambo yake. Ameweza kusisitiza hivyo. Huenda mke wake huyu Alikiba wameshatimana kitambo fulani vikirefu, ila Alikiba bado hajasaini ile talaka kwamba mimi kiroho safi nimeweza kuachana na wewe, fanya mambo yako nifanye mambo yangu. Na kutokana na upepo ambao unaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii kuonyesha ukaribu wa Niffer pamoja na Alikiba, huenda ndo jambo ambalo limemfanya pia mwanamke huyu kuweza kutoka hadharani na kuweza kuandika jambo hilo hapo. Lakini haijaishia hapo, tumeweza kuona pia Mange Kimambi kupitia pia mtandao wake wa kijamii ameweza kuandika ujumbe fulani hivi mrefu kuonyesha kwamba yeye ambaye amekuwa kwa kipindi kirefu akiwa anamtetea Alikiba kwenye mambo kadha wa kadha hajapendezwa na hichi ambacho kinaendelea. Mange ameweza kuandika, Alikiba, we love you especially mimi. Unajua vile nakupendaga na vile nasimama na wewe, come rain, come sunshine. Wewe mwenyewe unajua mimi nakupenda zaidi hata ya huyo Niffer. Ila ni hivi, embu kuwa muungwana basi. Please, acha kuwa kama typical African men kutesa wanawake. Una reputation nzuri kwenye jamii, you like yule mwingine, ila kwa hili la Aileen Laura unaharibu brand yako na jina lako. Na kwa hili mimi nasimama kwa upande wa Amina. Huwezi kutoka public na mwanamke mwingine huku utoi divorce kwa Mkenya wa watu. Kwanza umetenda vibaya sana, huyu mwanamke umemharibia maisha yake. Huyu Aileen Laura anaonekana ni zile type za kuolewa mara moja na kutulia kwenye ndoa for the rest of her life, ila umemtia doa kwa kumzalisha watoto wawili na wewe kuendelea na wanawake wa mjini. Bwana yeye, noma sana. Unajua nini, wanaume wa Afrika huwa mna unafiki sana. Mkiongea mnajidai mnataka wanawake wa kujisitiri, wapole, hawana mambo mengi, ila mkiwapata wanawake mnawamisi wavaa vimini na wenye mambo mengi kama kina Niffer. Bwana yeye. Anyways, Kiba, please do right by these women. Mpe divorce yake mtoto wa watu, mbali na kumpa divorce kila mwezi tuma child support, maana nimesikia child support hutoi mpaka uwe kwenye mood. I say, mbona hizi tabia hufanani nazo? Hizi tabia tumezizoea kwa kinadai, sio kwako. Ali, wewe unaheshimika kila kona, embu linda heshima yako. Hivi Ali, unashindwa kumpa Amina at least 1 million kila mwezi na ukalipa school fees za watoto? Embu kuwa na huruma, umeshaharibu maisha ya huyo binti, basi angalau muondolee stress za kulea watoto na umtoe kwenye kifungo cha ndoa, ila na yeye aweze kumove on kama wewe. Hili tu la kutoka live na Niffer huku ukiwa bado mume wa mtu ni mbaya pia, haijakaa sawa. Wewe na wewe Niffer, why umuulizi kama kweli anakupenda? Why hataki kumpa talaka mkewe? Na hayo tu kaka, fans wako tunakupenda, ila acha unyanyasaji kwa wanawake na watoto. Kutokutoa matunzo ni unyanyasaji wa watoto. Bwana, huo ndio ujumbe ambao ameweza kuandika Mange Kimambi kupitia mtandao wake wa Instagram kuweza kuonyesha kwamba hajapendezwa na kile ambacho amekuwa kikifanya au amekuwa anakifanya Alikiba kuendelea kutoka hadharani na kuonyesha kwamba yuko fresh na kila kitu kiko poa kwa upande wake, kumbe kuna jambo fulani vinoma linaendelea nyuma yake. Wewe una jambo gani la kuweza kumshauri Alikiba aweze kulifanya? By the way, ni kitu gani ambacho unaamini Alikiba kikifanya kitakuwa noma sana kwa upande wake, lakini pia kwa upande wa mke wake huyo? Bwana, till next time, lakini Pia make sure kwamba umeweza kusubscribe, lakini pia ume turn on notification na uzidi kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zitakuwa zinatokea. Till we meet again, I go by the name official PMTZ_.